Sana ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya Afande Inspector Jenerali wa Polisi ambaye pia ni mwenyekiti wa shirika hili la EAPCCO ambao ni jumuiya ya kikanda ya mashirika ya kimataifa ya polisi, nichukue nafasi hii kuishukuru sana EAPCCO kwa kuamua kufanya mafunzo haya katika nchi yetu ya Tanzania, especially katika mji wetu wa Mwanza kwenye chuo hiki cha Marine hapa jijini Mwanza. Ya idadi ya washiriki ni 28, kila nchi imetoa washiriki wawili katika kanda yetu ya Afrika Mashariki, na tumejifunza ukanda wetu huu kwa nyakati tofauti tofauti umekuwa muhanga wa vitendo vya mashambulizi ya kigaidi, lakini kama ulivyosikia katika hotuba ya ufunguzi, nchi jirani ya Msumbiji na yenyewe sasa hivi wanapambana na vitendo vya ugaidi. Kwa hiyo tuna imani hata Tanzania tusipokaa vizuri au tukijifungia mipaka yetu basi wanaweza wakavuka. Kwa hiyo Msumbiji wakipambana, Kenya wakipambana, Somalia wakipambana, Djibouti wakipambana, Uganda wakipambana, na mwisho wa siku tukakusanya nguvu zetu kwa pamoja, bila shaka swala hili la mapambano dhidi ya ugaidi litatokomezwa katika eneo letu la ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na tutaifanya kanda yetu kuwa eneo la amani na utulivu kabisa. Kwetu sisi kama nchi tunachukulia hii kwamba ni heshima kubwa kwa jeshi letu la polisi kuaminika, na ukizingatia pia mwenyekiti wa EAPCCO anatoka hapa Tanzania. Ni imani yetu kwamba wanachama wanaoshiriki, wale member states ambao wameitwa na kushiriki katika mkutano huu, watachukulia mafunzo haya seriously, kwa sababu pamoja na kwamba wanajifunza mbinu mbalimbali za kupambana na uhalifu wa kigaidi pamoja na kuendesha mashtaka ya ugaidi na kupeleleza matukio kama hayo, lakini vile vile watapewa mbinu mbalimbali ya kujifunza makosa mbalimbali ambayo yanavuka mipaka. Na kwa kufanya chuo hiki kiweze kutoa mafunzo kabambe ya kimataifa, tunaona wafadhili wetu wametoa vifaa mbalimbali ikiwemo kompyuta, vifaa vya kufundishia, na wamesema huu ni mwanzo na kozi itakuwa ya kwanza, lakini mwisho wa siku wataimarisha chuo hiki kiwe chuo cha kimataifa na kozi zitakazotolewa hapa ziwe za kimataifa. Kwa niaba ya Inspector Jenerali wa Polisi tunashukuru sana kituo au mfadhili wetu UNODC kutoka Ujerumani pamoja na serikali yao kwa kufadhili chuo chetu hiki, na tuna imani jeshi la polisi nchini Tanzania na serikali kwa ujumla itasupport jitihada zote ambazo zinafanywa na wafadhili pamoja na wadau kuona kwamba chuo chetu hiki kinakuwa chuo cha kimataifa, na tumechaguliwa Tanzania wakiamini kwamba Tanzania ni eneo zuri na liko katikati ya East Africa na ni maeneo conducive kwa kutoa mafunzo au kozi za namna hii ambazo walipanga kuzitoa. Asante.
Mimi naitwa Gideon Kimilu. Mimi nasimamia ile organization inaitwa EAPCCO ambayo inaleta police chiefs wote wa Eastern Africa pamoja kupigana na uhalifu pande hii. Sisi kama nchi za eneo hii ambao ni nchi 14 tumekuja pamoja kupigana na mambo ya uhalifu wa ugaidi. Tuko na mbinu ile tumeziweka kupigana na hiyo uhalifu. Moja ni kuhakikisha kwamba we share intelligence, tunafanya joint training, tunafanya joint operations pamoja, ndio tuhakikishe tuko mbele ya tuna ujuzi wa kupigana na ugaidi. Wakati mna share training pamoja au wakati mnafanya mafunzo pamoja, mnahakikisha kwamba eneo lote liko sawa kwa kupigana na hiyo uhalifu, na kwamba sisi tunakuwa mbele, tunahakikisha kwamba hiyo uhalifu haufanyiki, na ukifanyika mara moja tuko pale tunafanya uchunguzi na wale wamehusika tunawatia mbaroni kulingana na sheria na tunawapeleka kotini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel.
Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.